Kiraka kikubwa cha taka kwenye bahari ya Pasifiki.
Hapo zamani za kale, Chupa, Mfuko na Mrija walizaliwa kwenye kiwanda cha plastiki. Walisafiri hadi mjini ili kwenda kuishi kwenye kabati. Walifurahia sana pale mtoto mdogo alipokuja kuwachukua. Walikuwa wanaenda kwenye makazi mapya, kwenye maisha mapya mazuri. Ghafla tu, mtoto huyu alikunywa soda kwa haraka na kuacha chupa, mfuko na mrija chini. Mvua ilianza kunyesha. Marafiki hawa watatu walibebwa hadi mtoni na kudondokea kwenye bahari. Tutafanyaje sasa? Waliwaza. Hamna wanachoweza kufanya zaidi ya kuelea bila kuwa na kusudi lolote la maisha. Baada ya siku chache, kasa alipita na mrija ukaingia na kunasa ndani ya pua yake. Pamoja na jitihada zote, mrija na kasa waligandana. Chupa na mfuko walielea kwa miaka mingi na kwenda mbali sana, wakipelekwa na mkondo wa maji. Siku moja, samaki mkubwa alimeza mfuko na kuiacha chupa peke yake. Baada ya miaka mingi ya kuelea peke yake kwa huzuni baharini, alibebwa na dhoruba na kupelekwa kwenye kisiwa cha plastiki na kuambiwa na chupa nyingine yenye huzuni iliyokuwa ikielea pembeni kwamba eneo hili linaitwa kiraka kikubwa cha taka kwenye bahari ya Pasifiki. Bahari jipya kubwa kuliko Afrika ya Kusini lililotengenezwa na plastiki. Lakini hii siyo sehemu ya furaha. Plastiki ni nyingi sana na zinakuja kila siku na zinavunjika vunjika kuwa chembe-chembe ndogo za plastiki ambazo zinaliwa na ndege na samaki. Hapa plastiki zote zitakaa kwa karne zikiwa zinaelea na kusubiri bila kuwa na kusudi. Marafiki zetu wanatumika kwa masaa machache na wanakaa wakisubiri kwa miaka mingi. Haya sio maisha mazuri. Na nini kitatokea kwa mifuko na mirija? Maskini kasa alishindwa kupumua na akafa. Samaki aliyemeza mfuko wa vipande vidogo vya plastiki amevuliwa na kwenda kupikwa na kufanya watu waumwe. Maskini, tumesababisha chupa, mifuko na mirija maisha marefu ya huzuni. Lakini kuna namna nyingine. Ingekuwaje kama chupa, mifuko na mirija ingetengenezwa kutumika tena na tena? Ingeweza kuishi miaka mingi ya furaha na kutumika kwa miaka mingi. Tunaweza kupunguza au kumaliza kabisa uwepo wa bara la huzuni la plastiki kwenye bahari. Jifunze zaidi kuhusu uchafuzi wa mazingira kupitia www.ubongokids.com.
Kuwa wa kwanza kujua wakati video mpya za Ubongo Kids ziko hewani, jiunge na Ubongo Kids YouTube leo. Ni rahisi sana. Ingia kwenye app ya YouTube kwenye simu yako au kompyuta yako, kisha andika Ubongo Kids na utapelekwa kwenye ukurasa wetu. Bonyeza subscribe au jiunge, kisha anza kuangalia video za Ubongo Kids. Usikose kuelimika na kuburudika na Ubongo Kids YouTube. Inanoga!